Leo nataka tujifunze kuhusu aina nne za watu, aina nne za watu ambao ukiwafahamu wataongeza thamani kubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo zifahamu aina nne za watu ambazo ukiwafahamu watu hao utaongeza thamani fulani kwenye maisha yako. Unajua, kuna watu ambao wapo kwenye maisha yetu wanatusapoti kwa namna moja au nyingine kufikia malengo ambayo tulionayo, lakini kuna watu wengine ambao tunahitaji kuwaondoa kwenye maisha yetu. Sasa aina ya kwanza ya watu ambao wanaweza kusaidia kuongeza thamani kwenye maisha yako, hawa ni watu ambao wanaitwa cheerleader. Cheerleader au ni watu ambao huwa wanakushangilia unapofanya kitu fulani au wanakufurahia. Watu wa namna hii ni watu ambao wenyewe huwa wanafurahishwa na kitu ambacho unakifanya, na ni watu ambao wako wazi kabisa. Unapofanya kitu fulani lazima watakwambia bwana, kitu ulichokifanya ni kitu kizuri. Ni watu ambao wako kwa ajili ya kukupa support, lakini pia watu ambao watakupush pale ambapo utahitaji msaada wao. Kwa mfano, watu ambao wanacheza mpira, ambao wanafanya mazoezi ya mpira, kuna yule cheerleader kiongozi ambaye huwa anawatia moyo, ambaye bwana, hiyo pasi piga vizuri hapo, goli inatakiwa upige namna hii hapa. Hapa ndio watu ambao tunawahitaji kwenye maisha. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama mtu wa namna hiyo ambaye anaitwa cheerleader, huu ni mtu ambaye yeye huwa anakusupport kile kitu ambacho unachokifanya. Kama unaimba unasikia anakuambia aisee, umeimba vizuri sana, wimbo ulikuwa mzuri. Au akikutana na wewe anakuambia aisee, leo namna ulivyovaa umevaa vizuri sana. Hawa watu tunawahitaji sana kwenye maisha yetu kwa sababu wanatupush. Unajua watu wengi tunapofanya vitu fulani tunahitaji kuwa na watu ambao watakuwa wanatutia moyo, wanatusaidia kutupa hatua nyingine ya kusonga mbele zaidi. Lakini aina pili ya watu ni watu ambao wanaitwa the shoulder to cry on. Watu ambao wanakuruhusu, wanakukingia kifua uweze kulia pale ambako unataka kulia. Unajua kuna wakati ambapo tunakuwa tunapitia changamoto, kila mtu huwa anapitia changamoto fulani ambazo kuna muda tunatamani kuwa na watu ambao tunaweza tukawashirikisha zile changamoto zetu. Tunatamani kuwa na watu ambao tunaweza tukawaambia vitu fulani, na mara nyingi unaweza ukawa umekwazwa na mtu huko pembeni, au kuna kitu umekifanya hakijaenda vizuri, unatamani tu upate mtu ambaye unaweza ukamshirikisha kitu chako akusikilize tu. Na watu wa namna hii, unajua, anaweza akawa ni mtu ambaye hawezi akakupa ushauri wowote. Anaweza akawa ni mtu ambaye hakupi ushauri labda wa kusonga mbele au hakupi mpango mkakati wa kutoka kwenye changamoto ulionayo. Watu wa namna hii ni watu ambao wako vizuri kwa ajili ya kuwasikiliza watu wengine. Hasa kama una watu wa namna hii, ni watu ambao unatakiwa kuwaweka karibu, kwa sababu mtu anayekusikiliza unapokuwa umepitia changamoto, kwa sababu kila mtu ana mitikasi ambayo huwa anaipitia. Kwa hiyo hawa watu ni watu wa muhimu wa kukaa nao karibu. Na unajua kuna wakati unaweza ukawa ni muoga, unaogopa kwenda, labda mtu kama huyu unafahamu kwamba yupo karibu na wewe, lakini unaogopa kwenda kumwambia shida unayoipitia. Labda unakuwa unahisi yule mtu ataelewa kwamba huyu jamaa amekuwa ni mtu wa kufeli kila wakati, lakini sio kitu kizuri, na sidhani kama mtu wa namna hii huwa ni mtu wa taipu hiyo hapo. Mara nyingi watu ambao wako tayari kwa ajili ya kukingia kifua chao ueleze mambo yako huwa ni watu ambao wana mioyo ya kubeba, wako tayari kwa ajili ya kukusikiliza. Kwa hiyo unajua utafiti uliofanywa na hospitali moja iko New York, walifanya utafiti kwa watu 300 wakagundua vijana wengi wanasumbuliwa na ugonjwa wa msongo wa mawazo kwa sababu wanapitia shida na hawana watu ambao wanaweza wakashare shida walizonazo. Kwa hiyo unapopata watu kama hawa ni watu wazuri sana ambao unaweza ukawashirikisha mambo yao, na hasa watu ambao huwa hawapendi kushare mambo yao. Wadada ni watu wa kwanza ambao wanapenda kuyabeba mambo yao wenyewe. Wanaume sisi tuna tabia ya kuwa na marafiki zetu, tuna share mambo ambayo tunayapitia, kwa hiyo inatusaidia ku move on, kuwa na hatua nyingine ya kusogea mbele. Jambo la pili, amini watu wa aina ya tatu wanaitwa the strategist. The strategist. Hawa ni watu wa mipango. Hawa ni watu tofauti na hili kundi la pili. Kundi la pili wanaweza toka kusikiliza ukaongea, baada ya hapo ukafeel relieved, ukaendelea mwenyewe na hatua zingine. Lakini the strategist person, hawa watu ni kundi la watu ambao watakusikiliza, watakuruhusu ulie kama unataka kulia, lakini ni watu ambao wataandaa mipango mikakati sasa ya wewe kutoka kwenye changamoto ulionayo kuelekea level nyingine.
Kwa huyu mtu ambaye ni the strategic person, ni watu ambao unapowaelezea kitu fulani kinachoyasibu maisha yako huwa wanakusikiliza, lakini baada ya hapo mnakaa pamoja, mnaangalia namna ya kutoka pamoja kwenye hiyo changamoto ili kuendelea na hatua zingine za kimaisha. Hatua ya nne, watu wanaitwa the partner. Huyu ni mtu ambaye anapenda kuona mafanikio yako kuliko kitu kingine chochote. Huyu partner anaweza kawa ni partner ambaye mko naye kwenye mahusiano au mko naye tu kwenye biashara au kitu chochote ambacho mnakifanya pamoja. Na mara nyingi huyu partner ni mtu ambaye huwa anaamini kwamba kufanikiwa kwako ndiyo kufanikiwa kwake, na hii sio ishu ya ubinafsi, hapana. Kwa mfano mtu ambaye mwanaume aliyemwoa mwanamke au mume na mke, yani watu ambao wanaishi kwenye maisha ya ndoa, mara nyingi mwanaume akifanikiwa, mke wake pia amefanyaje? Amefanikiwa. Kwa hiyo unapokuwa na partner labda kwenye biashara au ni rafiki yako au mko naye kwenye mahusiano, ni dhahiri kwamba akifanikiwa yeye na wewe umefanyaje? Umefanikiwa. Kwa hiyo hawa watu huwa wako tayari kuhakikisha unasonga mbele, wanatia nguvu kubwa zaidi, wanaweka juhudi kuhakikisha mambo yako yanafanikiwa kuliko ya kwao. Hivyo ukishafahamu hizi aina nne za watu, ukikuta kwamba una watu wa type hizi nne ambao wako karibu na wewe, ni watu wa kuwakumbatia. Na kitu ambacho unatakiwa ufanye, inatakiwa uhakikishe sasa mambo wanayokufanyia wewe na wewe pia unawafanyia wao, itakusaidia kusonga mbele, kwa sababu huyu partner akihakikisha kwamba mambo yako yanakuwa yanafanikiwa kuliko ya kwake, na wewe pia ukahakikisha mambo ya partner wako yanafanikiwa kuliko ya kwako, maana yake mtafika mbali zaidi. Kwa hiyo type hizi nne tumezozungumza hapa ni vizuri kuwa analyze. Je, watu kama hawa wapo? Ukiwafahamu hawa watu waweke karibu, na wale ambao wamekuwa ni watu ambao wanakuvunja moyo na kukatisha tamaa, achana nao, waweke mbali na wewe. Asante kwa kunisikiliza na kutakia wakati mwema. Asante sana.